Mpenzi mtazamaji wa Global TV, niko na twiga wa taifa, twiga anayetamba mbugani. Bado jina litumie hilo hilo?
Eh, why not?
Eh?
Yeah.
Bado nataka jina la watu.
La nani?
Jina si ulipewa wewe na Manara?
La nani? Mimi nilikuwa naitwa hivyo toka shule.
Kweli?
Wallahi.
Tukaliendeleza.
Eh, alafu twiga yani sidhani kama ni jina ambalo linamilikiwa na mtu. Twiga ni mnyama na ambao tu wanaitwa matwiga ni kutokana na maumbile yao warefu. Ukishakuwa mrefu tu wewe automatically ni twiga.
Aha, siku mbili tatu ilikuwa birthday yako. Ulikuwa unatimiza miaka mingapi?
Asipendi kusema miaka yangu, watu wanaongea ongea sana, mtu anakuona kama unadanganya. Kwa ache baki tu hivyo.
Kwa hiyo ukisema miaka unajua muda unadanganya, unataka kujirudisha utoto.
Eh,
Kwani sasa ukisema wao wanakujalisha nini?
I don't like it.
Na nikaona pia umepata gari mpya, eh? Ile ndio gari ya ndoto yako.
Hapana, bado utafikia ndoto zangu bado. Yes, ila ile ni hatua moja ambayo nimeipiga.
Lakini pia ulifikiria kwamba siku za usoni baada ya kupita misukosuko ndani ya ndoa yako na gari saa nyingine ulikuwa unamiliki au kuwa nalo tena, ulitegemea kwamba ungepata gari nyingine soon kama vile?
Gari nilokuwa namiliki sikuwa nayo, gari yangu nayo.
Unayo. Mimi nilijua umenyang'anywa.
No, ziko mbili na gari mbili. Kwa nini ninyang'anywe?
Nikajua baada ya penzi kuisha.
Kwa nini ninyang'anywe? Unanyang'anywaje kitu chako?
Ile kumbe ni gari yako?
Ni gari yangu.
Ulinunua mwenyewe?
Of course, nilinunuliwa na DSTV.
Sio kwamba ulipewa na mumeo?
Hapana.
Okay. Nilikuwa najua labda ilikuwa ni ya kwako.
Hapana, ile gari ni jasho langu, imenunuliwa na DSTV. Hivyo.
Okay. Basi tukasikia kwenye mitandao kashanyang'anywa na gari na ni ulisikia lakini ZAYLISSA.
Sasa tu wanaongea tu chochote wanachojisikia.
Lakini maisha sasa hivi yakoje ZAYLISSA? Unajisikiaje? Naona unazidi kupata madili, unazidi kugrow, mambo yanaenda sawa. Hii ikoje?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Leo tuko ndani ya Boot Party na umetoka kile kikao boy. Unaweza kuzungumziaje shughuli kidogo ya leo alafu mambo mengine yanaendelea?
Shughuli iko poa, hatunaga jambo dogo, hatuna jambo bovu la Mata Village. Tuna enjoy kama unavyoona.
Aha. Tukirudi nyuma kidogo, nataka kurudisha ZAYLISSA hapa kati. Ulikuwa una post picha ambazo zilikuwa zinaleta sitafahamu kwa watu. Ulikuwa unakumbuka mara magauni, unakumbuka kwa na mposti Manara. Yaani watu wakasema mambo yametiki, ndoa imerudi.
Lini nimepost?
Kwenye peji yako ilikuwa imehakiwa.
Hapana. Sijawahi.
Serious?
Hapana,
Ulikuwa una posti mishono na nguo.
labda page fake, sijawahi. Yaani kwamba nimetoka kule afu niposti picha zake.
Ulikuwa una post kama na picha sio za mshono, umevaa, umependeza hivyo au ilikuwa
No, si kama kupost picha zangu. Hapana.
watu wakasema unakumbuka zamani maana ulikuwa yani kama zile za ubalozi na nini.
Nikumbuke nini sasa mimi?
Kwa hiyo unachokumbuka wewe?
Yaani sasa ni nini? Hamna, sina, sijui kwanza hivyo unavyoniambia si kuposti nini sijaelewa, lakini
Haya, inawezekana labda ni page fake. Una hapa nimepata kitu, swali limekuja hapa hapa. Umesema unachokumbuka na wala ukumbuki chochote.
kuhusu nini?
Nyuma, maisha, ndoa, yani una unachokimisi.
Kwa nini tukumbuke nyuma?
Una unachokimisi.
Life goes on. Maisha yanaendelea. Kwa nini ukumbuke? Maisha ni mafupi haya, utakaa unawaza vitu vya nyuma kweli na maisha mengine yanaendelea.
Hapa juzi ulipokuwa unaposti picha mara unapewa ua na mkaka, watu wakasema ehe, kweli mashallah ZAYLISSA ana nyota ya ndoa. Hii vipi?
Nilipewa ua gani?
Hakuna ua, umekaa kama mwanaume anakupa ua. Watu wakasema ZAYLISSA ana nyota ya ndoa, kama labda uko kwenye send off ama mwanaume akuvisha pete.
Nilivishwa pete?
Ilikuwa ni picha nafikiri, labda kama ulikuwa unafunga funga watu wakajua labda umepata mahusiano mapya.
Sikumbuki hiyo posti.
Ulikuwa umebeba ua. Okay, nafikiri hao walikuwa wanakufananisha na yule dada ulimuona?
Nilimuona. Mwenyewe nilimpost.
Sema dada, hata dada ulimposti eh? Watu wakajua ndio wewe. Unamjua?
Hapana. Nilienda saluni kufanya makeup, mtu ambaye alimfanyia makeup akaniambia kuna dada nimemfanyia makeup umefanana naye sana. Nikamwambia oh okay, akanionyesha picha nikaona kweli tumefanana. Lakini baadaye nikaona zile picha zina yani kila mtu ananitag kule alikopostiwa, ananimention. Na mimi nikamwangalia kweli nikaona oh, nikaiposti, nikaipenda tu picha yake nikaiposti.
Aha, hujamtafuta?
Hapana.
Aha. ZAYLISSA unaonekana ni mtu mwenye furaha. Yaani una amani, una amani. Ni kwa nini?
Kama nilivyokuambia, life is short. Kwa nini tukae na makunyanzi? Utakuwa mtu ufurahi kila moment, utakuwa ufurahie. Ukipata muda wa kufurahi, furahi. Watu wanaumwa, watu wanakufa, watu wana matatizo. Kwa hiyo ukipata muda wa kufurahi moment, hata dakika chache sana, furahia.
Watu wengi wanatabiri, wanaweka hivi hivi, yani ana anado nyingi. Sasa mwisho wa siku wanasema ZAYLISSA atarudi kwa Dulla Makabila.
Hapana.
Na Amina Makabila kama anasubiri vile ZAYLISSA ajitingishe.
Hapana.
Ila yule ni rafiki yako, mnaendelea na urafiki.
Nani?
Amina.
Mi kama dadangu namheshimu kama dadangu. Yeah.
Okay, basi mimi nakushukuru, lakini nafikiri mtoto anaendelea, anasoma, anafanya kila kitu.
Alhamdulillah, kila kitu kipo sawa.
Ndio umesema uitaki tena hivi karibuni.
Nitaolewa soon tu.
Watu wanasema una nyota ya ndoa.
Mashallah, alhamdulillah.
Utaolewa tena na mtu maarufu?
So maarufu.
Wala hajulikani kabisa. Sio huyo anamtaja kwenye mitandao.
Yupi?
Sio Mari, sio nani.
Sijui.
Lakini utaolewa.
Nitaolewa.
Mwambie mashabiki kwa
Allah, ndoa tunayo. Daibu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.